Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi al-anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani tunaishi na tafsiri ya suratu Al-Mujadala, na leo insha Allahu Ta'ala kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni sehemu ya mwisho ya tafsir ya suratu Al-Mujadala. Na kabla hatujaendelea katika darsa yetu hii, nitapenda kujua kwamba sauti yangu inafika huko au haifiki. Naam,
Sauti inafika.
watu wote wanasikia vizuri? Mimi zenu nazisikia zinakatakata kidogo.
Tunakusikia vizuri mwalimu,
Sio nani, mimi kunasikia vizuri.
Tayyib, tayyib, tayyib. Bismillahi arrahmani arrahim. Leo tunaondokea katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala aliposema, asema la tajidu qauman, hutowapata watu yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ambao wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya mwisho. Hata siku moja huwezi kuwapata watu hao, yuwaduna, wakawa wanawapenda, man hadda Allah wa rasulah, wale wenye kumpiga vita Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Mtu mwenye mapenzi ya kweli, mwenye mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, au mwenye imani ya kweli ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini kwamba siku ya mwisho iko, na maana ya kuamini siku ya mwisho kwamba itakuja na watu watafufuliwa kwa ajili ya kuhesabiwa, kwa mazuri walipe mazuri na kwa mabaya walipe mabaya. Huwezi kuwakuta watu wenye imani hiyo, yuwaduna, wakawa wanawapenda na kuwasaidia, man hadda Allah wa rasula, wale wenye kumpiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa nini? Lianna imana almu'mini, kwa sababu imani ya Muislamu yafsudu, inafisidika, bi mawaddati alkafirina, kwa kuwapenda makafiri. Hii ni kanuni wanahitaja wanawavyuoni katika vitabu vyao, na ndio uhalisia wa mambo ulivyo. Almu'min yafsudu imanuhu, mu'min wa kweli huwa inafisidika ile imani yake bimawaddati alkafirina. Kwa nini? Idh, kwa sababu inna idh man kana mu'minan haqa la yuwali kafiran, yule ambaye atakuwa ni mu'mini wa kweli kweli kisawasawa hawezi kumpenda na kumsaidia kwa mapenzi ya dhati kafiri. Faman ahabba ahadan imtanaa an yuwali aduwahu, yoyote mwenye kumpenda mtu atajizuia kumpenda adui yake. Haya maelezo nadhani yako wazi, na kila mwenye akili na kila mtu mwerevu huyaelewa maelezo haya. Kama wewe unanipenda mimi, basi bila shaka utajitahidi kujiweka mbali na wale ninaowachukia mimi, na kama mimi nakupenda wewe, bila shaka nitajitahidi nikae mbali na wale ambao wewe unawachukia. Sasa kama wewe wampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na unamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi uwapende maadui wanaompiga vita Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na katika hii aya, kabla tujaenda mbele, kuna kitu muhimu cha kukizingatia. Tuingie katika tafsiri kidogo, halafu turudi insha Allahu Ta'ala tuje tuone maelezo muhimu sana ambayo wanayataja wanawavyuoni insha Allahu Ta'ala. Katika tafsiri ya kitabu chetu wanasema hivi wanawavyuoni: la tajidu ayyuha rasul, hutopata ewe mtume. La tajidu ayyuha rasul, hutopata, hutokuta ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, qauman, hutowakuta watu, yu'minuna, sifa yao, aljumla Baada nakira, kama wanavyosema watu wa nahwu, inakuwa ni sifa. Aljumla baada nakira ni sifa, na hii yu'minuna ni jumlatun fi'liyatun, kabla yake kuna qauman ambayo ni mansub. Fahuna qalu, sifa ya hao watu yu'minuna billahi wa yu'minuna biyaumil qiyama, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wanaiamini siku ya Kiyama. Hutowakuta watu hao, ewe mtume wangu, yuhibbuna, wanawapenda, wayuwaluna, na wanashirikiana nao na wanasaidizana nao, man, wale ambao aada Allah wa rasulahu, wamemfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala na wamemfanyia uadui Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapa kuna kitu, yuhibbuna wa yuwaluna, wanawapenda na kusaidizana nao na kushirikiana nao. Almuwalat, mapenzi ya ndani kabisa, lake lako, lako lake. Maelezo haya wanasema wanaovyuoni, walmuradu min muwalatihi munasahatuhu wa iradatu alkhair lahu, makusudio ya kule kumpenda, kumsaidia yule kafiri yanayotajwa hapa ni munasahatuhu, ni kuketi kunasihiana naye kwa mambo ambayo ya kumliwaza kafiri yule, wa iradatul khair lahu, na kumtakia kheri kafiri yule, fi dunya, fi dini wa dunya, katika dini na dunia. Ikawa wewe wachukua muda wako mwingi kwa ajili yake yeye, lakini ikawa si katika masala ambayo wewe wataraji kwa kafiri huyu anaweza kuslimu. Ni mambo ambayo wewe na yeye mko nayo, mwazungumza, mwayapanga. Wewe kheri unazomtakia yeye sizo unazowatakia wasiokuwa Waislamu. Na pointi ya msingi hapa sio kafiri yoyote. Pointi ya msingi hapa ni kafiri mwenye kupiga vita Uislamu. Hii ni pointi ya msingi sana, watu wasichanganye maelezo. Kuna Mkristo tu wa kawaida, kafiri wa kawaida, hampigi vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hampigi vita mtume, anaishi na sisi kwa wema. Huyu kesi yake ni mbali. Kesi inayozungumzwa hapa ni mtu anampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno yake, anaposimama akazungumza, anapiga vita dini, anatukana mitume, anatukana Mwenyezi Mungu huyu. Na akiandika kwa kalamu yake au akiandika kwa kutweet, anaandika maneno mazito yanayohusu Mwenyezi Mungu, yanayohusu mitume, yanayohusu dini na kadhalika. Vile vile vitendo vyake anapofanya inaonyesha wazi kwamba huyu ni aduun lillahi wa rasuli, ni adui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ama huyu eti kukaa naye, kunasihiana naye, kucheka naye, kupanga naye, kumtakia kheri, kumtakia zuri, huyu hapana. Imani zetu inakuwa bado sisi hatujamuamini Mwenyezi Mungu kisawa sawa kabisa kabisa. Sasa kukaa naye, kunasihiana naye, kumtakia kheri mtu huyu katika dini yake na dunia yake, huyu ndiye ambaye linalokatazwa hapa. Huwezi kuwakuta waumini wa kweli yuaduna, wanawapenda hao na kusaidizana nao na kushirikiana nao, watu kama hao. Ama almukhalatatu walmuasharatu falaysat bimahdhurin, ama kule kuchanganyika kimaisha, kuuziana, kununua katika masala ya kimaisha mbalimbali, hili jambo halikukatazwa katika dini yetu ya Uislamu. Kama ambavyo inafahamika, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya biashara na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba la yajtamiu iman ma'a mawaddati a'da'illah. Hii ndiyo pointi ya msingi ambayo kila mwanafunzi anatakiwa aishike. Ni ufupi kabisa. Haiwezi kukusanyika imani katika moyo wa mtu pamoja na kuwapenda maadui wa Mungu. Hivi vitu havikai pamoja, lazima kimoja kiende mbali. Lianna man ahabba ahadan imtana'a min mahabbati aduwihi, kwa sababu kanuni inasema mwenye kumpenda mtu lazima ajizuie kuwapenda maadui zake. Fa idha hasala fil qalbi mawaddatu a'da'illah, itakapopatikana katika moyo wa mmoja wetu mapenzi ya kuwapenda maadui wa Allah, lam yahsul fihi al-iman, basi jua katika moyo huo haipatikani iman as-sahih, iliyokuwa sahihi. Wa kana sahibuhu munafiqan, na huyo mtu mwenye moyo huo au mwenye moyo huo huyu anaweza kuwa ni munafiki, kwa sababu haiwezekani wakati huo huo unampenda Allah, wakati huo huo unampenda, unashirikiana kwa dhati kabisa na adui anayempiga vita Allah, unampenda vipi wewe? Huu ni unafiki. Tayib, kuna masala muhimu baada ya masala hayo kufafanua namna gani na ni mtu gani huyo bidhati ambaye hatakiwi kupendana naye na kushirikiana naye na kivipi. Masala muhimu yanayokuja hapa ni masala ya wanasema wanaovyuoni kwamba imesemwa hii aya hii iliteremka kuhusiana na Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakar huyu kama alivyotoa al-Imam Ibn al-Mundhir na wanavyuoni wengine. Al-Imam Ibn al-Mundhir ametoa riwaya asema nimehadithiwa, Ibn Jurayj anasema nimehadithiwa kwamba Abu Quhafa, yani baba yake Abu Bakar as-Siddiq anaitwa Abu Quhafa. Huyu Abu Quhafa ambaye ni baba yake Abu Bakar as-Siddiq alimtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar alikuweko pale. Basi Abu Bakar akainua mkono wake akampiga kofi yule baba yake, ikapelekea kuanguka chini yule baba yake kiusouso, yani kamtia kofi akaanguka chini hivi, uso kaanguka chini. Basi alipoondoka pale akaenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huko nyumbani leo imetokea baba yangu ametamka maneno mazito ya kukutukana wewe, nikainua mkono nikamtandika kofi. Namtandika kofi akaenda chini. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ewe Abu Bakar, umefanya kweli tendo hili wewe? Abu Bakar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo nimefanya hivyo mimi. Basi Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, usirudie tena kufanya hivyo Abu Bakari, usifanye hivyo wewe. Abu Bakar akasema, wallahi lau kana saifu qariban, lau kama upanga ungelikuwepo karibu pale, lau kana saifu qariban minni, lau kungelikuwa kuna upanga upo karibu na mimi pale, laqataltuhu, ningelimuua kabisa. Hii riwaya imekuja pamoja na kwamba ina maneno kwenye wanaovyuoni wa kuthibitisha riwayat. Imesemwa kwamba miongoni mwa sababu za hii aya kushuka, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, hutowakuta watu ambao wanamwamini Allah kikweli kweli na wanaamini siku ya mwisho ipo inakuja na watalipwa kwa mema yao na watalipwa kwa mabaya yao. Hutowakuta watu hao yuwaduna, wanawapenda, wanashirikiana nao kwa hali na mali, man hadda Allah wa rasula, wale ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na huyu Abu Bakari ndiyo miongoni mwa hao. Ewe mtume, usimzuie, usimkataze, wala usishangae kumtia kofi adui wa Mwenyezi Mungu anayemtukana mtume wa Mwenyezi Mungu. Inasemwa miongoni mwa sababu za kuteremka hii aya lilikuwa ni tukio hili moja hiyo. Pili, imesemwa vile vile kwamba aya hii ilishuka kuhusiana na Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Abu Ubaida huyu kama riwaya alivyoitoa Ibn Abi Hatim, kadhalika al-Imam at-Tabarani, kadhalika Abu Nuaim katika al-Hilya na al-Baihaqi katika sunani yake, riwaya ya Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema ja'ala walidu Abi Ubaida Amir ibn al-Jarrah aminu hadhihi al-umma. Baba yake Abu Ubaida alikuwa huyu baba yake Abu Ubaida alikuwa yatasadda lahu yawm Badr, akijipeleka kwa Abu Ubaida katika vita vya Badr. Yani yule baba yule anamtafuta mwana, yuko wapi? Anamtafuta yule, anamfuata. Wajaala Abu Ubaidata yahidu anhu, na Abu Ubaida akawa anamkwepa. Akimuona babake yule anamkwepa, hataki, anaona uzito kumtia panga baba yake, roho ikamtoka katika vita, au akatokezea mtu akamtia panga baba yake hali ya kuwa yeye mwenyewe anashuhudia, akaona hili jambo ni zito mimi katika nafsi yangu, hili itakuwaje mambo haya?
Basi akawa anamkwepa yule baba yake kwa hikma kama hiyo. Falamma akthara qasadahu Abu Ubaida faqatalahu. Basi alipolikithirisha hilo yule baba, yani alipokuwa kila wakati anamtafuta mtoto, akimkwepa yeye anamtafuta, akimkimbia yeye anamtafuta, basi Abu Ubaida naye mara ya mwisho akamkusudia hasa kidhati kabisa, akamuua, akamwambia khudh ya adu wallahi, chukua upanga huo ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Basi akamuua. Sasa alipomuua ndo ikashuka aya hii, huwezi kuwakuta watu wanaoamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho kisawasawa, wanawapenda na kushirikiana nao na kusaidizana nao kwa dhati na furaha na bashasha, wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Imesemwa mambo kama hayo na zimepokelewa riwaya, baadhi yake zina udhaifu ndani yake na baadhi yake zinapeana nguvu ndani yake, kama Imam At-Tabarani, kadhalika al-Imam Al-Hakim, kadhalika al-Imam At-Tirmidhi wametoa riwaya. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, kwamba mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema, wa izzati, na apa kwa nguvu zangu mimi, la yanalu rahmati, hatozipata rehma zangu, man lam yuwali awliyai, yule ambaye hatowapenda na kuwasaidia na kushirikiana vipenzi vyangu, wa yuadi a'dai, na yule ambaye atakuwa anawafanyia, na yule ambaye hakuwafanyia uadui maadui zangu, hatopata rehma zangu mtu ambaye hawapendi vipenzi vyangu na hawafanyii uadui maadui zangu. Kadhalika al-Imamu Dailami ametoa kwa njia iliyokuwa ya Hasan kutoka Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Allahumma la taj'al lifajirin wala lighashin alayya yadan wala ni'matan fa yawadduhu qalbi fa inni wajadtu fima awhayta ilayya la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Asema, ewe Mwenyezi Mungu, riwaya ziko zimekuja, baadhi ya wanavyuoni wanazitia udhaifu ndani yake, lakini tunazitaja ili kupata mazingatio. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ewe Mwenyezi Mungu, usimjalie muovu yoyote yule, wala mtu mwenye kufanya ghushi na khiana kwa watu, usiwajalie hawa wakawa na mkono na neema ya kunyooka kwangu, wakanineemesha, wakanisaidia, wakanipa zuri lolote lile, usiwajalie. Hii ikaja ikapelekea moyo wangu ukawapenda watu hawa, kwa sababu ilivyo kawaida binadamu huwa anampenda yule mtu ambaye anamfanyia mazuri. Kwa hivyo, ya Rabbi, usijalie akapatikana muovu au akapatikana mtu ghash, mwenye kufanya ghishi kwa watu, usimjalie huyo akawa na mkono wowote na neema yoyote inayofika kwangu mimi, ili moyo wangu ukaja ukampenda. Fa inni wajadtu fima awhaita ilayya, kwa sababu mimi Muhammadi nimekuta katika mambo ulioniteremshia, ulionifunulia wahi, wewe Mwenyezi Mungu umesema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu. Haiwezekani mtu awe anamwamini Allah na anaamini siku ya mwisho, halafu awe anawapenda watu wenye kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo, ya Rabbi, usijalie watu waovu wakatupenda, watu waovu wakanyoosha mikono yao kwetu sisi, watu waovu wakatupa mazuri mbalimbali, ile mioyo yetu ikaja ikawapenda. Haiwezekani kabisa kabisa mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu alafu apende mijitu kama hii, haiwezekani kabisa kabisa. Tayib, hii ilikuwa ni habari muhimu sana ambayo tunahitaji kuifahamu. Sasa tarudi kwenye kitabu chetu. Qala walau kanu abaahum, hata kama hao maadui wa Mwenyezi Mungu watakuwa ni baba zao wa kuwazaa. Na ukizitizama zile riwaya mbili tulizozitaja zimezungumzia baba mzazi. Ima iwe ni riwaya ya Abu Bakr as-Siddiq inamzungumzia baba yake Abu Quhafa, au iwe ni riwaya Ya Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah iwe pia naye vile vile riwaya inamzungumzia baba yake, na riwaya yenye nguvu ni hii ya Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah kwamba tukio lake ndo limepelekea kushuka kwa aya hii. Haya, chukua hilo, ni baba yake mzazi yule kamtia panga kwenye vita. Walau kanu, hata kama watakuwa hao maadui wa Mwenyezi Mungu, abaahum ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au ndugu zao, kaka zao, au ashiratahum, au jamaa zao, mjomba, ami, sijui mtoto wa mjomba, mtoto wa ami, mtoto wa nani, hata kama watakuwa jamaa wa karibu kiasi kama hicho, baba, mtoto, kaka, mjomba, nani, hata kama huwezi kuwakuta wenye kumwamini Allah wanawapenda maadui wa Mwenyezi Mungu, hata kama watakuwa na ukaribu nao kiasi kama hicho. Anasema huna katika tafsiri, walau kana haulai al-a'da'u lillahi wa lirasuli, hata kama watakuwa hao maadui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata kama watakuwa abaahum, ni baba zao waliowazaa, au kanu abnaahum, au wakiwa ni watoto wao, au kanu abnaahum, au wakiwa ni watoto wao, au kanu ikhwanahum, au wakiwa ni ndugu zao, au ashiratahum, au wakiwa ni jamaa zao wengine, allati, jamaa ambao yantamuna ilaiha, wao hawa Waislamu wanajinasibisha na jamaa hao kwamba hawa ni ndugu zangu, hawa ni watoto wa jamaa zangu, hawa ni watoto fulani, hata kama itakuwa ni jamaa zao wanaojinasibisha kwao. Kwa nini? Lianna al-imana, kwa sababu imani ya kweli kweli, yamna'u, inazuia, min muwalati a'dai llahi wa rasulihi, kuwapenda maadui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, kuwasaidia maadui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, kushirikiana na maadui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Imani ya kweli kweli inazuia hivyo, hata kama mtu atakuwa babake, inazuia hivyo. Walianna rabitata al-imani, na kwa sababu kile kifungo cha imani a'la min jami'i rawabiti, kinakuwa kiko juu zaidi, kinakuwa na thamani zaidi kuliko vifungo vyote unavyovijua wewe. Kwa mfano, mimi nimefungamana na huyu mtu, yani mimi na wewe tumefungamana kiimani. Wewe ni mu'min muislamu na mimi ni mu'min muislamu. Kwa hivyo mimi na wewe mafungamano yetu ni mafungamano ya imani. Kifungo hichi kilichotufungamanisha mimi na wewe, hiki ni kifungo kina nguvu kuliko kifungo kilichonifungamanisha mimi na ndugu yangu ambaye nimezaliwa naye kwa baba mmoja mama mmoja. Ndugu yangu huyu mimi na yeye tuna udugu, kilichotufungamanisha ni kifungo cha nasaba, an-nasab, rabitatu nasab, ni kifungo cha nasaba. Na mimi na wewe tuna udugu kwa sababu gani? Rabitatul iman, kifungo chetu kinachotufungamanisha ni kifungo cha iman. Sasa rabitatul iman na rabitatun nasab, ipi ina nguvu? Bila shaka rabitatul iman. Ndiyo maana ikawa baba yangu huyu amenizaa, kwa hivyo mimi na yeye tuna rabitatun nasab. Ndugu yangu huyu nimezaliwa naye, mimi na yeye tuna rabitatun nasab. Na kadhalika mtoto wangu huyu nimemzaa, mimi na yeye tuna rabitatun nasab. Lakini hiki kifungamanisho ambacho kiko hapa kinachonifungamanisha mimi na yeye huyu hakiwezi kuwa na nguvu ikiwa mimi na yeye tutatofautiana katika imani. Yule mwingine ambaye sijazaliwa naye, sijamzaa yeye wala si yule, kwa sababu mimi na yeye tuna imani moja, rabitatul imani ina nguvu, inakuwa juu zaidi kuliko hii rabitatun nasab. Huu ni mfano. Kwa hivyo maelezo hapa yanasema hivi, wali anna rabitatal imani, na kwa sababu kifungo cha imani a'la, kinakuwa juu zaidi, kinakuwa na thamani kubwa, min jamii rawabiti, kuliko vifungo vyote vinavyowafungamanisha watu katika maisha. Fahiya muqaddamatun, fahiya muqaddamatun, basi hicho kifungo cha imani hicho Hicho ndicho kinachotangulizwa kwanza, alaiha, juu ya vifungo vyote, inda taarudhi, wakati wa kupishana, wakati wa kutofautiana. Mimi na wewe tumetofautiana, kitu cha mwanzo tutakachokizingatia ni rabitatul imani. Je, imani yangu na yako ni sawa? Ikiwa imani yangu na yako ni sawa, tutaangalia mengine. Hatuwezi kuangalia rabitatun nasabi kabla ya rabitatul imani. Hiyo kitu haiwezekani kabisa kabisa. Naam, Saif. Saif, naona umenyosha mkono.
Tuendelee kwanza, baadaye hapo ukimaliza nina swali.
Tayib, shusha mkono basi. Qala huna fahia, basi hichi kifungo cha imani hichi kifungo cha imani hichi muqaddamatun, ndicho kitakachokuwa kinatangulizwa, alaiha, juu ya vile vifungo vyote wanavyofungamana wanadamu, inda taarudhi, wakati wa kutofautiana. Ikitokea tofauti, tunataka sasa kutengeneza mambo, kwanza tunatanguliza kifungo cha imani, vifungo vingine vyote vinavyofungamanisha watu vinakuja baadaye. Bas hiyo ndiyo maana walau kanu abaahum, hata kama watakuwa hao maadui wa Mwenyezi Mungu ni baba zao, au abnaahum, au wakiwa watoto wao, au ikhwanahum, au wakiwa ndugu zao, au ashiratahum, au wakiwa jamaa zao ambao wao wanajinasibisha kwao. Hawa ndio jamaa zetu, hawa ndio ndugu zetu. Qala huna ulaika, watu hao, ulaika, watu hao, hao waumini ambao wako tayari kupambana na ndugu zao kwa sababu tu wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ulaika, watu hao, kataba fi qulubihimul imana, amethibitisha Mwenyezi Mungu katika mioyo yao imani. Hawa ni waumini wa kweli kweli, sio waumini wa mchezo mchezo. Kataba yani amethibitisha bila shaka yoyote, fi qulubihim, katika mioyo yao, al-imana, imani. Sio kuthibitisha tu, wa ayyadahum, na akawatia nguvu, wa ayyadahum, na akawatia nguvu, biruhin minhu, kwa nguvu zinazotoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yani nguvu za kihoja, nguvu za kiwiliwili. Manake wakati mwingine kafiri unapambana naye kwa kutumia hoja. Inawezekana ikawa huyu adui wa Mwenyezi Mungu, adui huyu wa Mwenyezi Mungu anampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume kwa kutumia mdomo. Hatumii silaha, anatumia mdomo. Ni mtu hatari sana kwenye mdomo wake. Basi Mwenyezi Mungu atatia nguvu kwenye waumini wale, biruhi minhu, kwa nguvu inayotoka kwake. Hiyo nguvu inayotoka kwa Mwenyezi Mungu hiyo inawezekana ikawa ni nguvu ya hoja, kupambana naye kwa mdomo, nguvu ya kielimu ya kuweza kuvunja hoja za adui yule Mwenyezi Mungu. Hiyo sehemu ya kwanza. Biruhi minhu inawezekana ikawa ni nguvu za kisilaha vile vile, kwa sababu adui huyu ni adui ambaye hatumii akili, hatumii mdomo, hatumii falsafa, huyu anatumia makombora. Basi naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa nguvu waumini hao za kupambana na adui yule. Hili neno linakwenda kwa mujibu wa hali ilivyo ya adui wa Mwenyezi Mungu na muumini yule. Mungu atampa nguvu za kupambana naye kwa mujibu wa uadui wake. Wa ayyadahum, na akawatia nguvu Allah Subhanahu wa Ta'ala biruhin minhu, kwa nguvu inayotoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kwenye tafsiri wakasema ulaika alladhina, hao ambao, ulaika watu hao, alladhina ambao, alladhina ambao, la yuwaluna man aada Allah wa rasula, hawawapendi wale wanaompiga vita Allah na mtume wake. Hao waumini ambao hawana mapenzi ya maadui wa Mungu na maadui wa mtume, walau kanu aqriba, hata kama watakuwa jamaa zao wa karibu. Waumini hao humul ladhina, hao ndio ambao athbata Allahu, amethibitisha Allah subhanahu wa ta'ala al-imana, Imani ya kweli, fi qulubihim, katika mioyo yao, fala yataghayyaru, hiyo imani haibadiliki. Hiyo imani imethibitishwa kama vile kupiga muhuri, tena muhuri wenyewe ni muhuri wa moto, sio muhuri wa kawaida, ni muhuri wa moto. Kaa kwenye karatasi hivi, umekaa ndo umekaa huo. Basi ulaika, watu hao, allahumul ladhina, wao ndio watu ambao athbata Allahu, ile kataba Allahu, amethibitisha Mwenyezi Mungu al-imana, ameithibitisha imani fi qulubihim, katika mioyo yao, fala yataghayyaru, basi imani hiyo haibadiliki. Waqawahum, na akawatia nguvu, ndiyo maana ya waayyadahum. Waqawahum, akawatia nguvu Mwenyezi Mungu, biburhanin minhu wa nurin, kwa hoja zinazotoka kwake yeye, wa nurin, na nuru vile vile, nuru ya kupambanukiwa haki ni ipi na batil ni ipi. Panapotokezea mzozo baina yake na huyo ndugu yake ambaye ametoka naye tumbo moja, Mwenyezi Mungu anamwekea nuru hivi ili asiingie katika shimo, akawa ni mtu ambaye baada ya kushika njia ya haki akashika njia ya batil kwa kufuata ndugu zake, akashika njia ya batil kwa kuwapenda maadui ya Mwenyezi Mungu. Hapana, Mwenyezi Mungu anawawekea nuru, wanashika msimamo wa sawasawa katika matukio mazito, pahala pazito, lakini Mwenyezi Mungu anawafikisha kwa nuru aliyoiweka pale. Naam, mtu anakuja na mauqif na msimamo ambao utasifiwa mpaka kiyama kitasimama kwa mwisho. Hawa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qawahum, anawatia nguvu biburhanin minhu, kwa hoja zinazotoka kwake yeye Mwenyezi Mungu, wa nurin, na nuru vile vile. Kisha akasema, tunarudi sasa katika Qur'ani, wayudkhiluhum jannatin, na Mwenyezi Mungu atawaingiza wao katika pepo, tajiri, pepo ambazo inapita min tahtiha, chini yake, al-anharu, mito. Yani pepo, na maana ya pepo imeitwa jannat, pepo imeitwa janna kwa sababu likathrati ashjariha, kwa wingi wa miti yake. Yani ile miti iliyokuwemo peponi ni mingi kiasi cha kwamba mtu akikaa nyuma ya miti yake ukipita hivi humuoni. Miti ni mingi sana katika shamba la mtu, na sio kwamba kijishamba kidogo, hapana. Mfano wa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ardhuha ka'ardhi as-samai wal ard, upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Na hayo mtu hawezi kuyajua mpaka afe, kufa, halafu nenda ukaone. Ni mambo makubwa katika ulimwengu mwingine kabisa. Sasa ile pepo imeitwa janna kwa jim na nun. Jim na nun katika lugha ya Kiarabu zinatumika katika vitu vilivyojificha. Jim na nun zikikaa katika neno moja kwenye lugha ya Kiarabu zinatumika kwenye vitu vilivyojificha. Kwa mfano, mtoto aliyomo katika tumbo la mama yake anaitwa kwa Kiarabu janinun. Janinun, kuna jim na nun. Kwa sababu gani? Kwa kule kujificha katika tumbo la mama yake haonekani, haonekani waziwazi dhahiri. Hivyo hivyo hawa mashaitani au majini wameitwa kwa jina la jini, jini kwa jim na nun. Nini maana yake? Ni kwa sababu ni viumbe visivyoonekana, vimefichikana, an ayuni nasi, kutokamana na macho ya watu, akaitwa jini. Sasa vile vile pepo imeitwa kwa jina hili la pepo janna, kwa sababu miti ni mingi kiasi cha kwamba mtu akikaa nyuma ya miti yake kwenye shamba lake mle ndani, ukipita huko wewe pita na zako, humuoni mpaka aje atokeze. Alimradi miti mingi mizuri iliyopangwa kabisa kabisa kwa mpangilio mzuri. Sasa chini ya mito ile bila shaka kuna majumba mle ndani ya pepo. Sasa chini ya zile nyumba zao kuna mito maalumu inapita mle, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu ile mito kwa kusema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin, ndani kuna mito ya maji yasiyochafuka. Nenda kapige machomo mule, kapige makachu utakavyo, hayachafuki maji yake. Wa anharun min khamrin min labanin fiha anharun min ma'in lam min ma'in ghairi asin wa anharun min khamrin ladhat min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na ndani yake Kuna mito ya maziwa ambayo haibadiliki ile ladha yake, haikatiki, maziwa hayachachi, hayasharibika, hayaharibiki. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, na ndani mule kuna mito ya mivinyo ambayo ni ladha tamu kwa yule mwenye kunywa, haimtoi mtu akili. Baidaa ladhatin lisharibina la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun, hayamtii mtu mawenge wala haimleweshi mtu. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Safati, kinywaji cha watu wa peponi. Wa anharun min asalin musaffa, na ndani yake kuna mito ya asali iliyopangwa kwa safu vizuri. Basi ndio Mwenyezi Mungu anasema hapa, wayudkhiluhum jannatin, atawaingiza katika pepo, miti mingi, hali ya hewa nzuri, upepo mwanana kabisa kabisa. Pepo hizo tajri min tahtiha, huwa inapita mule chini, chini yake mule inapita al-anharu, mito kama hiyo tuliyotaja hapo nyuma. Na ndani ya pepo hiyo khalidina fiha, watakaa humo milele. Al-khulud ni kukaa milele kwa muda mrefu usiojulikana mwisho wake. Khalidina fiha, watadumu ndani ya pepo hizo. Katika tafsiri hapa anasema wayudkhiluhum yawma alqiyamati, na atawaingiza pale itakapofika siku ya Kiyama, fi jannati adnin, katika pepo za kudumu, pepo zisizokuwa na mwisho ndani yake. Pepo hizo tajri min tahti qusuriha, huwa inapita chini ya majumba yake. Qusur ni jamu ya qasr, na qasr ni jumba la kifalme. Tajri huwa inapita min tahti qusuriha, chini ya majumba yake, wa ashjariha, na chini ya mito yake, na chini ya miti yake. Ashjariha, chini ya miti yake. Al-anharu, inapita mito. Taqdiru aljumla, wa tajri al-anharu min tahti qusuriha wa ashjariha, na inapita mito chini ya majumba yake na chini ya miti yake. Inapita mito mizuri mizuri ya asali, mito ya maji, mito ya maziwa. Makithina fiha, watadumu ndani ya pepo hizo abadan, milele. Makithina fiha, watakaa ndani ya pepo hizo abadan, milele. La yanqati'u anhum naimuha wala yufnuna anhu. La yanqati'u anhum naimuha, hazitowakatikia zile neema za peponi, wala wao hawatomalizika kutokana na jambo hilo, kwamba eti wakawa hawapati tena zile neema za Mwenyezi Mungu, haziwaendei tena. Hakuna kitu kama hicho. Ni kesi ya kuwa hizo neema ni neema za kudumu, ni zenye kuendelea, wala wao hawatokatikiwa na ile ladha, ule utamu kwamba hatutaki tena. Mwenyezi Mungu anasema la yabghuna anha hiwala, watu wa peponi wakisha kuingia peponi hawatotaka tena mbadala wabadilishiwe, eti hapa basi tushapachoka hapa tupeleke kwingine. Hapana, ni hapa hapa, ni hapa hapa, hawatohitaji kitu kingine. Zile neema hazitowakatikia wala wao hawatotaka kabisa kubadilishiwa na kuondoka kwenye neema hizo. Qur'ani inasema radhiyallahu anhum waradhu anhu, Allah amewaridhia wao na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewaridhia wao kwa matendo mazuri walioyafanya duniani, na wao wamemridhia Allah kwa jazaa na malipo mazuri aliyowalipa kule akhera. Ulaika hizbullah, hao ndiyo kundi la Mwenyezi Mungu, hao ndiyo jeshi la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ala, fahamuni, inna hizballahi humul muflihun, hakika jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala wao ndiyo wenye kufaulu. Ulaika hizbullah, hao watu hao ndiyo kundi, ndiyo jeshi la Mwenyezi Mungu. Ala, fahamuni vizuri, inna hizballahi, hakika jeshi na kundi la Mwenyezi Mungu, humul muflihuna, wao ndio waliofaulu. Tafsiri inasema radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao, ridhan, kuridhia ambako la yaskhatu ba'dahu abadan, hatokasirika tena baada yake milele. Radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao, ridhan, kuridhia ambako la yaskhat ba'dahu abadan, Allah tabaraka wa taala Hatokasirika nao baada ya hapo milele. Wa radhu hum anhu, na wao wamemridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lima a'tahum, kwa yale aliyowapatia wao, minan naimi alladhi la yanfadu, kutokana na zile neema ambazo hazimaliziki. Wa minhu, na miongoni mwa hizo neema, ru'yatuhu subhanahu wa ta'ala, ni kule kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni neema kubwa katika neema ambazo watapewa watu peponi. Waradhu, na wataridhia, hum, wao waumini, anhu, kumridhia Mola wao subhanahu wa ta'ala, vifua vyao vimeridhia safi kabisa. Kwa nini? Lima a'tahum, kwa yale aliyowapa, kwa vile alivyowapatia, minan naimi, katika neema mbalimbali, alladhi la yanfadu, ambazo hazimaliziki. Ma indakum yanfadu, vitu mlivyo navyo nyinyi hapa duniani ndio vinamalizika. Wa ma indallahi baq, na vile vilivyopo kwa Mwenyezi Mungu ni vyenye kubakia milele. La yanfadu, havimaliziki kabisa kabisa. Wa minhu, na miongoni mwa hizo neema ambazo watapewa watu wa peponi mpaka ipelekee waridhike kumridhia Mola wao, ru'yatuhu subhanahu wa ta'ala, ni kule kumuona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ulaika, watu hao, almausufuna bima dhukira, wenye kusifiwa kwa hizo sifa zilizotajwa hapo. Almausufuna, wenye kusifiwa, bima dhukira, kwa hizo sifa zilizotajwa hapo. Watu hao jundullahi, ndiyo jeshi la Mwenyezi Mungu. Alladhina, wale ambao, yamtathiluna ma amara bihi, wanayatekeleza yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu, wayakufuna, na wanajizuia, amma naha anhu, kutokana na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Ala, fahamuni vizuri, inna jundallahi, hakika jeshi la Mwenyezi Mungu, humul faizuna, wao ndio wenye kufaulu. Watafaulu vipi? Bima yanalunahu, kwa yale watakayoyapata, min matlubihim, katika vitu wanavyovitaka na kuvitamani. Mtu mwenye kufaulu kikweli kweli ni yule ambaye anafikia pahala anaipata ile ndoto yake alokuwa akiiota miaka nenda miaka rudi. Mimi nataka niwe hivi, mimi nataka niwe hivi. Mtu ambaye ana ndoto za kuwa pilot leo hii ametokezea, amekuja kuangukia kwenye ukulima. Wewe unaweza ukasema jamaa kashatoboa maisha, huyu hajafikia pale alipokuwa anapataka. Huyu angelifika kuwa pilot tungesema huyu kafaulu. Ana furaha maradufu kwa kupata ile ndoto yake ambayo yeye alikuwa anaitaraji miaka yote. Mwenye kufaulu kweli kweli ni yule mtu ambaye anapata kile anachokitaka na kukitafuta kwa muda mrefu. Ile jasho lake lote la miaka yote alikuwa anahangaikia kitu hichi, akikipata huyu kafaulu. Lakini ikitokezea hajakipata kile, kapata chingine, atasema ah, alhamdulillah nimepata, lakini ndo haya tu, sicho sasa nilichokuwa nakitaka. Huyu bado haijakamilika kule kufanikiwa kwake kabisa, na anaweza akachukua tena miaka mingine kuanzisha mbinu nyingine ili afikie pale anapotaka. Kwa hivyo watu hawa wanaambiwa wao wamefaulu kwa sababu bima yanalunahu, kwa yale watakayoyapata siku ya Kiyama, vile watakavyopewa vile, min matlubihim, katika vile wanavyovitaka wenyewe, yani kila anachokitaka mtu hicho hapo, huyu kafanikiwa kweli kweli. Hawa watu wamefanikiwa. Hiyo ni moja. Lakini wabima yafutuhum, na kwa yale yatakayowaepuka, yale yatakayowakosa, min marhubihim, katika vitu wanavyoviogopa. Wao walikuwa wanaogopa adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walikuwa wanaogopa mwisho mbaya kuwapata duniani. Sasa ule mwisho mbaya alhamdulillah umewaepuka, na zile adhabu za Mwenyezi Mungu walizokuwa wakiziogopa kule akhera zimewaepuka. Huko ndo kufaulu kweli kweli. Kile wanachokiogopa kimewaepuka, kile wanachokitafuta na kukitaka wamekipata. Qala bima yanaluna min matlubihim, kwa yale watakayoyapata katika vile wanavyovitafuta na kuvitaka. Wa bima yafutuhum min marhubihim, na kwa yale yatakayowaepuka na yale yatakayowakosa katika vile vitu wanavyoviogopa na kuvikimbia siku zote, fi dunia wal akhira, duniani na akhira. Hao ndio watu waliofaulu kwa sababu ya kupata wanavyotaka na kuepukana na vile wanavyovikwepa na kuvikimbia siku zote. Tayib, natumai itakuwa tumeelewa tafsiri ya hii aya na faida zake, walillahi alhamdu. Na insha Allah tutakapomaliza hii safha tutaona katika faida zake insha Allah zilizowekwa katika huu ukurasa. Naam, sasa fungueni maiki ili tukamilishe darsa yetu. Kama kuna pahala ambapo hapajaeleweka tupaeke sawa insha Allah. Ala. Subhanallah. Mwanipata sio? Hebu fungueni maiki. Hello. Network yangu imenikataa. Hello. Sumbua.
Imeisha.
Mwanipata sio? Naam. Mwanipata sio?
Tunakupata mwalimu.
Hii wifi yangu
Ndio, tunakupata mwalimu.
ilikataa hapa. Ndio nilikuwa sijui. Nimemaliza darasa sasa nasema watu wafungue mic, ndio naona kama wifi ilikuwa imeconnect without internet. Na mambo ya Kiswahili haya. Okay, haya.
Ndio.
Alhasil darsa nimeimaliza sasa. Sijajua hata nyinyi mumeanza kukatikiwa hamunisikii kuanzia wapi wallahi. Haya, hebu leteni maswali sasa kama yapo. Bado mwanisikia sio?
Hamna swali. Ndio.
Sikupati.
Swali langu lipo kwenye kesi ile ya kuwafanya kipenzi. Unasikia?
Sikupati kabisa, sijui kama network yako ama network yangu. Kwangu naona iko sawa sasa.
Mimi nakusikia mbona?
Mimi sikupati vizuri.
Ni swali langu mwalimu lipo hivi.
Hebu
Tumezungumzia kuwafanya wale maadui wa Allah, yani tusiwafanye maadui wa Allah kwa
zuia hiyo yako. Zuia mic yako, hebu nisikize watu wengine, alafu nitajua kama ni yako ama ni yangu mimi. Hebu mtu mwingine afungue mic. Aliyokuwepo karibu hapo afungue mic hapo.
Sawa.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dadi yuko? Dadi yuko karibu?
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhasil, network yangu nadhani ndio iko mbaya mimi.
Ndio mwalimu, nipo karibu.
Haya, hebu tuzuieni darsa hapa. Hii network yangu mimi ndio itakuwa inasumbua. Kwa hiyo tuweza kupoteza dakika nyingi hapa, nitakuuliza wasemaje, wasema hivi. Hebu acha niifunge hii darsa hapa. Kama kuna swali litumeni katika group hapo inshallah.
Na
Alafu mimi nifanye maarifa ya kurekebisha hii network inasumbua sana. Yalla, naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin.